Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Mama Dangote bwana akaweza kukifanya katika siku hii ya leo, siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mtoto wake ambaye ni Diamond Platnumz Chibu De. Denga kutoka Mbuga Tandale huko. Bwana, leo Diamond Platnumz anakamilisha miaka 31 bwana.
31.
Alizaliwa mwaka 1989.
89.
Ah, zamani sana.
89.
Ulikuwa hujazaliwa?
Nilikuwa na miaka 3 kipindi hicho. Kwa maana yake Diamond ni mdogo wangu. Diamond ni dogo Miaka 3 pia anazaliwa, maana mimi nimezaliwa 86.
Ulikuwa na miaka?
Kwa hiyo Diamond alikuwa ni mdogo kwangu.
1986 au 86?
1986, 86. Kwa hiyo ndio hivyo bana, anatizama jamani, jokes, mimi ni mdogo sana, ni mdogo sana japokuwa ni wa zamani lakini ni mdogo. Diamond anatimiza miaka 31. Anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Tumemuona mamake ameweza kumposti, amemuishi kwanza mjukuu wake, baadaye tena amebidi akasema bado pia kuna zamu ya mwanangu. Imebidi tena hajamuishi kijana wake kiaminio, kijana wake wa pekee.
Unajua ndo anamfanya Mama Dangote ale.
Mpambanaji, yani ndo kila kitu, kichwa chake Tom Kaka.
Tom Kaka kichwa kikubwa.
Kichwa, yani muda wote lazima, yani anamkubali sana kiukweli kwa sababu anajua kwamba Diamond ndio kila kitu. Diamond akifanya hiki tunapata kitu fulani. Kwa hiyo amebidi amuishi leo anatimiza miaka 31 na anajivunia kikweli.
Maana familia yote inamtegemea.
Yeah. Sio yeye, yani Diamond sio familia tu ile ya kwake. Ana watu wengi sana ambao wanamzunguka Diamond, wanamtegemea. Kwa hiyo wanamwambia baraka, ili wafanyakazi wake wote, watu ambao wako chini, ndugu zake nini. Kwa hiyo leo Diamond anazidi kufanikiwa kulingana na mibaraka ya watu. Kwa hiyo mimi leo naamini wafanyakazi wake wa Wasafi Media, Wasafi TV, Wasafi FM, wapi zote, kila sehemu, kila kona watamuishi happy birthday boss, happy birthday boss, happy birthday big, happy birthday big, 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 kila kona. Kwa ndo mtu anajisikia faraja, burudani.
Kweli. Sasa Mama Dangote bwana akaweza kuposti, hii ni video ya mwaka jana.
Ya mwaka jana.
Kipindi ambapo Tanasha Donna Oketch alikuwa anajifungua. Sasa Diamond
alikuwa na yupo hospitali na yeye.
Alikuwa yuko hospitali pale. Kumbe alilala pale pale bwana.
Lazima angelala kwa sababu mke wake ndio kama anaweza kukaa masaa 20.
Hawezi kulala nyumbani.
Hawezi akalala nyumbani.
Kulala nyumbani maana yake unakuwa na roho mbaya chafu.
Unaonekana kwamba mume wako ameenda nyumbani, ameondoka, amekuwa manesi wanaanza kama hivi kweli mume wako anakupenda kweli Diamond kweli? Unajua ameenda nyumbani kabisa, yani anakutia hasira pale sasa. Kaenda nyumbani. Nesi manesi sawa mnatusaidia, lakini wakati mwingine aga ndo manesi naambiwa wanatoaga siri. Unamfahamu yule msanii yule? Yule na nani yule msanii? Unajuaga na kovu huku kwenye bega ishaga siri, aliumwa na nyati. Yaani wanatoaga siri za wasanii ambao wanaenda kutibiwa hata pale. Kwa ndo kuta Yaani yule alivua, unamfahamu na nini Baba Levo?
ana bonge la ilizi.
Sema yule anaongeaga sana. Ukimwangalia hapo kwenye ubavu, si aliumwa na umbwa yule, yani ana bonge la shimo. Kwa wanatoaga siri za, lakini ndio hivyo. Alilala pale kwa ajili ya kumlinda, kuwa karibu na mke wake, kwamba kitokea cha kutokea yanaenda. Mara moja wa Diamond mke wake hivi na hivi na hivi mpaka anajifungua alikuwepo. Ni kawaida kabisa kwa mwanaume takiwa ufanye hivyo kama mke wako anajifungua. Usikae mbali na mke wako. Tunaonaga mastaa wengi wakiwa wanajifungua wake zao wanakuwepo. Nimeona Nicki Minaj kajifungua mume wake alikuwepo, na jana kajifungua mume wake alikuwepo.
Alijifungua jana? Nicki Minaj?
Yeah.
Mtoto gani bwana?
Sijajua mtoto gani lakini kajifungua jana. Mume wake alikuwepo. Kwa hiyo itakuwa uwe karibu na mke wako.
Sasa Mama Dangote akaja akaposti ya kusema kwamba happy birthday baba yangu kipenzi, heri ya kuzaliwa baba yangu kipenzi, Nasibu kichwa Tom Kaka mkubwa Diamond Platnumz Simba, na kutakia maisha marefu, mama anakupenda sana sana.
Kule alikuwa ni happy birthday Tom Kaka kichwa kidogo, yule mdogo mwingine na kichwa kikubwa, mdogo yake.
kichwa kikubwa, kichwa kikubwa mdogo, Huyu anaitwa kichwa kikubwa mkubwa.
Mkubwa. Bibi yako anakupenda sana sana. Bibi mama anafurahi sana kwa sababu
inawezekana ujumbe ukipinda hata unauandika hata alikuwa anatoa machozi.
Anaandika ya kwanza, ya pili. Kitu kizuri sana. Mimi napenda sana kikweli, napenda sana.
Yeah. Naona hapa hapa naona huyu akaja akisema kwamba kwani anaumwa au ni TBT? Mbona kitanda kama cha mgonjwa vile? Mama Dangote akaja akamwambia kwamba fuatilia picha ya kwanza niliyoposti ya kumuishi mwanae Nasibu. Utaelewa kama alikuwa wapi. Sawa mpenzi wangu.
Mama Dangote akawa mstaarabu.
Unajibiwa na mama kistaarabu.
Safi.
Ndio maana ya mama. Sio mama anakuwa mkali mkali, yani mpaka watu unawatetemesha Insta. Kamjibu kistaarabu kabisa, na yeye jamaa Nesi atakuwa ameelewa.
Kwamba alikuwa hospitali.
Alikuwa hospitali kipindi hicho akawa anamsubiri mke wake ajifungue. Sasa amejifungua mke wake alikuwa amelala amepumzika. Kwa alipewa chumba chake Diamond bana.
Yeah.
Alipewa kichumba chake cha kulala naye alala apumzike kidogo. Ndio akawa wamefika.
Hapa Diamond akaja akasema kwamba thank you for the life mama. I love you so much. Asante kwa kunipa maisha.
Asante mama kwa kunileta duniani.
Kwa kunileta duniani.
Kwa nashukuru sana, nakupenda sana mamangu.
Anasema nakupenda. Huyo ni Diamond Platnumz.
Simba mwenyewe.
Simba.
Kwa maana yake itakuwa kina Mondi hayupo, anakuwa yupo. Unajua Sallam SK nimemwona amepost anasema tupo Zanzibar. Sallam SK sasa inaonekana labda yani yeye Sallam SK ameposti tupo Zanzibar kwa maandalizi sija ni nini.
Ameposti huko Zanzibar. Leo.
Sasa nahisi Sallam SK kaposti yupo Zanzibar.
Leo.
Sasa itaonekana Simba naye hayupo, huenda atakuwa kule kule kwa sababu yeye aliposti yale sema kwa aliposti show yale ya Tunduma akasema kwamba tutakuwa Zanzibar tarehe 3. Kwa huenda anaweza siwepo leo au yupo baadaye akaondoka kwa ajili ya show.
Okay. Huyu hapa anasema kwamba Diamond Platnumz, mama yako ni mama mzuri sana katika hii dunia, endelea kumtunza.
Okay.
Maneno ya watu.
Wamama wote ni wazuri bana. Mbona wewe wanamjaza upepo Diamond ili aonekane mamake ni wa tofauti. Mama wote ni sawa, mama wote ni wale wale, mama wote ni wale wale. Yaani hakuna mama ambaye ni mzuri, hakuna mama ambaye ni nini, wote ni wale wale the same.
Mama zetu ni wazuri wote.
Wote.
Kwa sasa kwamba happy birthday bro. Allah akulinde na kila jicho la husda na vitimbi vya viumbe wake wote. Amen.
Mungu amlinde. Hao ni mashabiki wa Diamond kwamba Mungu amlinde na husda za watu wabaya wote. Kweli.
Kweli eh? Kuna sasa kwamba Diamond, you are so blessed child. Kuna sasa kwamba msanii mkubwa unalala na nguo ulizoshinda nazo. We muha una vituko. Happy birthday to you Simba.
Sasa kweli, yaani mtu yuko hospitali avue nguo. Watu wana mambo. Sasa upo alafu eti upo hospitali alafu uvue nguo.
Kwa alikuwa eti msanii mkubwa.
Unataka ni watu waisee.
Kwa sasa kwa hospitali ndio na begi la nguo.
Hapo si ndo alafu unatoa pia hata ule muda wa kubadilisha nguo mtu akiwa anagalagala hapo kitandani.
Niongea sasa kwamba happy birthday to you mwanamuziki, tunakuombea Mungu akutunze daima. Kwa sasa kwamba Diamond, rudisha Tanasha bwana, she was drama free. Hakuwa na madrama drama, au sio?
Hakuwa na vitukutuko vya hapa na pale, mara nini kujibizana na watu. Watu wanaombea arudi. Ndio hivyo, mwenye maamuzi ni yeye Diamond. Hatuwezi kumpangia, wewe mrudishe. Mnajua gharama, mnajua anakulaga shilingi ngapi kwa siku, mnaniambia nimrudishe. Mnajua anakunywaga juisi gani nyie? Anakuta anakunywa juisi ya mapera 50,000. Sasa mnaniambia nimrudishe, mnatoa chochote labda. Kwa hiyo yeye ndio mwenye maamuzi ya mwisho Diamond, kama anaweza akamrudisha au asimrudishe. Hawezi akapangiwa na mtu yeyote.
Huyu hapa anasema kwamba happy birthday to you Diamond Platnumz, Mungu akuongezee, Mungu akuongoze zaidi, uzidi kupeperusha bendera Tanzania. Sasa kwamba amrudishe wapi? Tandale msahau Tanasha kabisa, she will never go back there. Kenya.
Wakenya hao wenye misimamo yao. Kwa Wakenya sisi hata nikipata mwanamke wa Kenya manake ni akishaniacha ndo nisahau kabisa kumpata kabisa, yani ndo ameenda kabisa milele yote. Haya bana, na sisi tupo wanaume wa huku Tanzania tukiamua kumove on waga turudi nyuma. Kama wao wanasema sisi tukisha move tumemove, basi na sisi tukisha move.
Weka komenti yako hapo chini na sitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.